Machinga linahamia kwao, sawa? Hiyo kitu inabidi tuiangalie. Kitu ya pili, hebu naomba tuulizane maswali blaza, kati yenu nyinyi hapa wote mliopo hapa, nani hapa ishawahi kuwa na kidonda? Nani hapa? Nafikiri hapa kila mtu ashakuwa na kidonda. Ni mara ngapi umempiga nzi na kofi na bado anarudi kwenye kile kidonda? Uliwahi kujiuliza ni kwa sababu gani anakuja kwenye kile kidonda? Ulitakiwa uelewe hivi, anakuja kwenye kile kidonda kwa sababu pale ndo anapopata chakula chake. Kila unapompiga kofi ataondoka, atarudi, na ukimuua yule aliyoko jirani yake pale, naye atakuja kula pale. Ukitaka raha kile kidonda, unatakiwa wewe ukihamishe kwenye ule mguu, huyo nzi hatakuja kukusumbua. Kwa mfano, machinga haji Kariakoo kwa sababu anaifuata Kariakoo kama mji. Sisi hatuji kushangaa magorofa haya. Kama ni magorofa hata kwenye TV tunayaona, kwenye movie za Kihindi tunaona kina Krishna anaruka juu ya magorofa. Tumeelewana vizuri? Machinga anakuja Kariakoo kwa sababu ndio sehemu nyepesi ambayo mzunguko wa pesa upo, yani money circulation hapa Kariakoo ipo. Sasa kama serikali inaweza iondoe money circulation hapa, ihamishie hata Tegeta. Machinga hakai hapa Kariakoo, nakwambia, kishagundua kama kule Kariakoo, kule Tegeta kuna mzunguko wa fedha, machinga ataenda kule. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliyefariki hayati JPM, sawa, aliweka wazi kabisa akasema hivi, hawa machinga mkisema muwahamishe mwapeleke sehemu za mbali, hamtokuwa mmewatendea haki. Kwa sababu gani? Inatakiwa mwawekee mazingira yale yale. Kwa mfano sehemu yenye soko kama hilo hapo, mwatengee mazingira yao, kwa sababu wao wanauza kwa watu, hawaendi kuuzia miti wala hawauzii wanyama. Tungetaka kuuzia wanyama au miti, tungeenda Serengeti. Tumeona vizuri? Kwa nini huyu mtu anakuja kuuza karibu na barabara? Kwa sababu hapo ndipo panapopita watu. Sasa tatizo tukiingia kwenye zile road reserve, ni kweli hilo ni tatizo, hatukatai. Sisi tumeelewa vizuri, lakini serikali wajibu wako ni nini? Ni kukaa ofisini? Sikuja kuambia watu jamani, sasa kama hapo umekaa hivi, basi rudi nyuma kidogo. Tumeelewana vizuri, ili hao watu wanaopita hapa, hata utakapokuwa unamuuzia asikudondoshee kitu mkaingia kwenye migogoro, sawa? Lakini sio kumwambia kwamba hama. Mimi nakwambia ukweli, lazima tuangalie kihistoria. Ishu ya wamachinga ni ya muda mrefu na umekuja uongozi mwingi sana. Hakuna uongozi ambao ulikuwa ni mgumu kwa wamachinga. Hawa walioko hapa wanajua, kama kipindi kile cha Makamba. Tumeona vizuri. Swali linakuja, aliwaondoa? Yaani ni hivi, jana wamewatoa watu kule Msimbazi kule. Nenda leo kama huwakuti. Yupo kwenye kidonda pale, utapiga utaua. Yaani pale ni nzi yupo kwenye kidonda, ukitaka kuweza mchukue yule pale, mpeleke sehemu ambayo akifika pale, kwa mfano mimi nilikuwa nauza sehemu napata shilingi 7,000. Niende sehemu nikauze nipate shilingi 8,000. Huwezi kurudisha kwenye shilingi 7,000. Nakomaa kwenye 7,000 kwa sababu kila unaponipeleka kwenye yale magorofa kule nakuta ni patupu, nitamuuzia nani? Sawa. Kwa hiyo isiwe taarifa zinazochukuliwa zote mimi nazoziona kwanza ziko biased. Kwa sababu gani? Taarifa zote zimeelemea upande mmoja tu wa serikali, wa serikali, wa serikali. Hebu mwe mnaangalia kwamba haya, leo hii tuangalie tena jambo lingine. Mnajua wamachinga wamekuwa wengi kwa sababu gani? Toka mwaka 2015 ni ajira ngapi ambazo serikali inazitoa serikalini? Sawa. Hapa tumesikia Mama Samia ametoa ajira, nenda kaangalie. Uhamiaji unakuta ajira watu 300. Unajua wamemaliza chuo kikuu ni watu wangapi? Wale watu waliomaliza vyuo vikuu ndio hao unaona hapa wanauza hereni. Umeelewa vizuri? Ndio hao unaoona hapa wanauza hivyo viredio redio, wanauza miwani, wanauza sio vitu gani, sawa? Sasa kama ukitaka huyu ambaye alimaliza chuo kikuu asirudi Kariakoo, si umpe ajira? Tumeelewa vizuri? Sasa unakwepa kumpa ajira, alafu unang'ang'aniza kumfukuza. Unamfukuza ende wapi? Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi, kama endapo hapa Dar es Salaam patavunjika amani, iliyosababisha kuvunjika amani ni serikali yenyewe. Kwa sababu gani? Imeshindwa kutafuta ufumbuzi thabiti kabisa, sasa inatumia nguvu. Sasa ukitumia nguvu na mimi natumia nguvu kwenye chakula nachokula mimi, huwezi jua na familia ya watoto wangapi blaza. Nitakaa nyumbani nitavumilia mpaka lini? Nitaona hivi, shujaa ni yule anayefia katika uwanja wa kivita na muoga ni yule anayefia katika chumba chake. Tumeona vizuri? Sasa haiwezekani. Haya, leo hii wewe nenda kamwambie, siombei, lakini nasema ukweli. Leo hii nenda kamwambie Mheshimiwa Makalla pale, mwambie hivi, toka kwenye hiyo nafasi kwa hiari, afu ukitoka hapo usiajiriwe sehemu yoyote, uone kama atakubali. Haya, hiyo ya kwanza. Ya pili, nenda kamwambie Mheshimiwa Rais. Sawa, si juzi hapo alimtikisa tikisa hapa juzi kati hapo anasema kwamba inawezekana sigombee tena. Hakutoka hadharani akasema urais bado nautaka. Sasa sehemu unayopatia kipato mtu akiikanyaga blaza, ile amani inatoweka, na ikishatoweka binadamu anakuwa ni kama mnyama tu. Yaani sikia nikwambie, mtu wote mwenye njaa anafanya maamuzi kama mnyama. Sasa leo hii tumekuwa tunasumbuana, mnasumbua watu wenye madigrii yao. Umeelewa vizuri? Mnasumbua watu wenye masters humu. Kuna watu na masters humu. Mnasumbua watu wenye masters. Kwa nini nimesema hivi solution Kubwa ni hivi, msomi huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyewe wenyewe waandishi wa habari hapa, najua kuna wengine wana degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi.